William Ruto, nilikwambia mapema sana, Matiang'i is a dangerous card. You thought hii ni kijana anapiga kelele hapa anaitwa Nruche, hakuna nini. Unaona sasa kuna ile reality nilikuwa nimekuonyesha imekuja kupass. Matiang'i si mlevi. Matiang'i si mtu amechanganyikiwa na si wazimu. Akisema anaingia Jubilee, he knows why. Si kitu ya kupatisha. Na nikakwambia kitu ingine, how Matiang'i's card is dangerous. You'll see how Matiang'i will win kwa opposition na wote watamuunga mkono. Na nimekuambia hiyo kitu. Finally, Matiang'i will be fronted as the really strong competitor against you. Na atakupeleka nyumbani. Acha nikupeleke story na unisikize vizuri, na Wakenya mko kwa background nisikize ndio mweze kupata ujumbe vizuri. Na muelewe chenye nawaambia, muandike chini because it's gonna come to pass. Unamuona huyu Uhuru Kenyatta na Rigathi Gachagua wataungana. That is a point na iandike mahali fulani. These two guys are going to unite because of the common enemy to this country, William Ruto. Ruto, umenisikia? Hiyo ni muhimu. George Natembeya, Eugene Wamalwa, Martha Karua, wanielewa? Na Stephen Kalonzo Musyoka will join suit. Watajoin hiyo lineup. You remember one time, Ruto, you were told with Francis Atwoli, rafiki yako sahi, Uhuru atakuja kusumbua because ameretire akiwa young president. Ile reality ya Atwoli sasa ndio hii. Unasikia? Nakukumbusha. Ile Atwoli alisema Uhuru atakuja kusumbua, ndio hii. Si eti Uhuru anakuja kusumbua, atakuja kukusumbua wewe, lakini atakuwa akifanya the right thing to the country Kenya. Uhuru will unite the Raila Odinga family to Matiang'i. Rigathi Gachagua will campaign for Matiang'i. Kalonzo will join that lineup. That's why naambia fellow Kenyans, don't waste time. The church will support Matiang'i. The Gen Zs will support Matiang'i. Acha niwaambie kitu hapa ndio muweze kuelewa kidogo. Focus ya Kenya ni unit of purpose. Wewe hujajiuliza mbona activities za Rigathi Gachagua zimeenda slow? Ameondoa many candidates in various by-elections in the country. Recently ameondoa Malava akaachia DAP. That Gachagua is in record saying he is going to sacrifice, including his candidature, and maybe agree with Uhuru Kenyatta to make sure Ruto goes home. This is now the reality that is coming. Ni mimi namheshimu Rigathi Gachagua, namheshimu Kalonzo Musyoka, and I'm the chief campaigner wa opposition Kenya hii. Mimi Nruche, na mnanijua. Nimewaelekeza, nimewaambia vizuri, this team will unite for one common purpose. And this is scaring now William Ruto. Because hesabu za Ruto hazijaingiana. Alikimbia akaachana na Mount Kenya, akakimbia Luo Nyanza, atafute namna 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 hii, imeshindikana. Uhuru is slow but sure. That's why mnaona Matiang'i anaenda step after the other, step after the other, properly structured, na ameweka mikakati mzuri na anajua the end point. Eventually we are going to have two serious presidential candidates, of which Ruto and Matiang'i. Matiang'i ataangusha Ruto mchana because people will rally behind Matiang'i for the new Kenya, for the new dawn in this country Kenya. New start, new beginning. Watch this. Nimewaambia Gachagua, hii timu yote ya United Opposition will front Matiang'i at the end of the day. So ingia Jubilee nyinyi nyote. Uhuru na Gachagua hatakuwa na uhasama, na nimewaambia mapema, mtaona ikifanyika in the next few weeks. Songe mbele.